Na mtazamaji, tusalie katika suala la uteuzi wa mawaziri ambalo Rais William Ruto ametoa watu kadhaa saa chache zilizopita, ambapo wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Kakamega wamekaribisha hatua ya Rais William Ruto kumteua aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuwa waziri wa vyama vya ushirika na Alan Ochanda. Sasa tuungane naye moja kwa moja atueleze zaidi akiwa kwenye kaunti ya Kakamega.
Naam, kwa muda sasa pamekuwa na mdahalo kuhusu ile serikali ya sura ya kitaifa. Rais William Ruto mwenyewe akiweza kudokeza majuma mawili yaliyopita kwamba alikuwa akiweza kufanya mazungumzo na vyama vya kisiasa, wao wakiweza kuunganisha na kuweza kuhakikisha kwamba serikali iliyopo inatoa ile sura ya kitaifa. Hivyo hii leo alasiri ameweza kutoa na kuweka bayana yale majina ya mawaziri ama watu ambao ameweza kupendekeza kushikilia nyadhifa za mawaziri na kuweza kuungana na ile nusu ya baraza lake la mawaziri aliweza kuwataja juma lililopita, na miongoni mwao wamekuwa ni vigogo wa kisiasa. Ila hapa katika kaunti ya Kakamega, basi jina la gavana wa kwanza wa kaunti hii Wycliffe Oparanya limeweza pia kutajwa, na hivyo tumeweza kuungana nao hapa ambao ni wawakilishi wadi kutoka vyama tofauti na wengi wakitokea chama cha ODM. Tuweze kuzungumza nao pengine wanakaribishaje ule kuweza kuchaguliwa kwa Wycliffe Oparanya ambaye amekuwa ni naibu mwenyekiti ama naibu kinara wa chama cha ODM kufikia wakati ambao ameweza kuteuliwa kuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto. Karibu sana, tutueleza jina lako, wadi unayowakilisha na pengine una wadhifa wote ndani ya muungano wa Azimio ama chama cha ODM. Mtu eleze kwa kifupi sana, kwa sababu pia kuweza kutoa nafasi kwa wengine kutoa maoni. Mtu eleze pengine mnakaribishaje kuweza kuteuliwa kwa Wycliffe Oparanya kama waziri katika serikali ya Rais William Ruto.
Asante sana watangazaji wetu ambao mmefika hapa na wananchi wote ambao wanatusikiza. Mimi naitwa Mheshimiwa Robert Kundu Mahanu, nawakilisha ward ya Kongoni ambayo iko kule Likuyani, nikiwa katika Azimio group ya Kakamega County. Mimi ndiyo mwenyekiti wa Azimio Caucus katika Kakamega County Assembly. Kwa hivyo siku ya leo tumefurahia tangazo la rais ambalo ameweza kutoa listi yake ya mwisho ya wale mawaziri ambao wanaweza kumsaidia kufanya kazi. Kwa hivyo sisi kama wakilishi wa Kakamega County Assembly tunafurahia sana kwa baba wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye amekuwa gavana wa kwanza katika Kakamega County kupewa ile waziri wa wizara ya cooperatives, na tunajua ya kwamba kulingana na consultation ambayo president amefanya na viongozi wengine wa vyama kama Raila Amolo Odinga, kweli Wycliffe Ambetsa Oparanya amepewa kazi kama waziri na yeye amekuwa mtendaji wa kazi. He has been a good performer. Ukiangalia track record zake akiwa mbunge, akaja akawa waziri katika planning na akaja akawa gavana. Amewacha rekodi nzuri sana katika kazi zake ambazo amefanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba president amepick on the right person kumsaidia kazi. La pili ni kwa sababu ya kuleta unity ya nchi mzima, ya kwamba yeye anataka kuondoka katika ile mambo ya kusema hii ni chama cha upinzani ama hii ni chama cha serikali, kuleta wananchi wote pamoja. Kwa hivyo kwamba amefanya choice, the right choice, kumchagua His Excellency Emeritus Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wake katika cabinet yake. Na vile tunavyoelewa ya kwamba kazi ya waziri ni collective. Kwa hivyo amechukua the right person ambaye ataleta change katika sura na utendaji wa kazi katika serikali ya Kenya. Na nafikiria haya ndio mambo ambayo vijana wetu Gen Z wamekuwa wakilia na kulalamika kila wakati ya kwamba kuna watu wamepewa kazi na hawaelewi kazi ya kufanya. Kwa hivyo tumepewa mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri, na sisi watu wa Kakamega tunajivunia yeye kwa sababu tayari Kakamega tulikuwa tunaona ilikuwa number 1 miaka zote ambayo amekuwa akiwa gavana wa Kakamega ilikuwa top 3. Kwa hivyo yale akili ako nayo na ujuzi ako nayo ataipeleka kwa serikali ya His Excellency William Samoei Ruto, na vile vile tutaona matunda mazuri katika utendaji wa kazi. Kwa hivyo tunamuunga mkono 100%, viongozi tutasimama nyuma yake, wananchi ambao tunawakilisha pia wako nyuma yake, na tuta make sure kwamba gavana anafanya kazi na tunasupport serikali vilivyo kutenda kazi na kuleta maendeleo. Ile wizara amepewa ni wizara ambayo itabadilisha maisha ya youth, maisha ya wananchi na wale shirika zote ambazo tuko nazo ambazo zilikuwa zinahitaji input. Hiyo tutakuwa sawa.
Asante sana. Pia tuweze kumpatia mwingine hapa kwa sababu ya ule usawa wa kijinsia. Tueleze jina lako, kama ni mwakilishi wadi mteule ama umeweza pengine kupigiwa kura, kuchaguliwa na wananchi, na pengine matamanio yenu kuhusiana na baraza la mawaziri. Mlikuwa pengine na ndoto kwamba pengine atakuwa akishikilia wadhifa fulani, ila rais kwa pengine ile wisdom yake ameweza kumpa ule wadhifa wa kuwa mwaziri wa vyama vya ushirika, ni cooperatives. Nyinyi kama wawakilishi wadi mmekaribishaje uteuzi huo?
Naam, kwa majina naitwa Bi Sylvia Mteshi nikiwa mbunge mteule katika bunge letu la Kakamega County. Nataka niseme sisi kama wana Azimio, cha kwanza tunataka kumshukuru Rais kwa sababu majina najua ambayo yalipendekezwa yalikuwa mengi, na yeye kuamua ya kwamba anamchukua ama anamteua Governor Emeritus ambaye ni Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, inaonekana ya kwamba ana matumaini ya kwamba shida ambazo amekuwa nazo katika wizara zitatatuliwa na yeye. Na niseme ya kwamba track record ya Governor Emeritus inajiongelea. Tunaona wakati amekuwa waziri ni nini alikuwa anafanya na vile ministry yake ilikuwa inafanya kazi. Wakati amekuwa gavana wa Kakamega tumeona rekodi yake ya performance, na tunataka kusema ya kwamba tumekaribisha uteuzi huo, na tunajua kukiwa na nafasi ya kuadjust, kurekebisha kidogo, kuna mahali najua hata rais mwenyewe anaangalia ama anapalenga. Kwa hivyo sisi tunataka tushukuru, tumepokea ile nafasi tumepewa kidogo, lakini bado tunaomba na tuko na matumaini ya kwamba some adjustment kidogo, tuko mahali penye tunalenga. Asante sana.
Sawa, mwenzako pengine atatueleza nini mnalenga katika baraza hilo la mawaziri. Tueleze jina lako, wadhifa wako katika bunge la kaunti ya Kakamega, na utueleze nyinyi kama wawakilishi wadi hapa mmefurahia ama pengine mlitaka rais awe akimpatia wadhifa mwingine, na kama si hivyo mnasemaje?
Mimi naitwa Geoffrey Ondiro, nawakilisha wadi ya Marenyo Shanda, na katika bunge la Kakamega mimi ndiye kiongozi wa wengi katika bunge hili la Kakamega. Leo hii tunataka tumshukuru sana Rais wetu Ruto kwa zile nyadhifa ambazo amejaza kujaza ile list yake ya mawaziri. Na lile ambalo limetufurahisha sana ni kwamba jina la mtu wetu ambaye amekuwa gavana wetu na hasa alikuwa mbunge na akafanya vizuri sana kule Butere, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, limetufanya sisi watu wa Kakamega kwa jumla kufurahi sana, kwa sababu kwa huu muda wote sisi kama watu wa Kakamega tumekuwa tumebaki nyuma sana, hatukuwa tumepata waziri, na leo hii Rais Ruto ametupatia mtu ambaye tunamwamini kwa kuchapa kazi. Alivyokuwa mbunge wa Butere mpaka wakati alipewa wadhifa wa kuwa waziri, pia wakati ule wa Kibaki, ni jamaa ambaye alifanya kazi mpaka Kibaki mwenyewe akafurahi wakati ule akiwa rais. Na katika wizara hii ambayo rais ameteua leo ama ametangaza, mimi yule mtu ambaye naona ambaye anaenda kuleta mapinduzi makubwa ama mabadiliko makubwa ambayo yatafanya taifa ionekane na sura njema na nzuri ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa sababu yeye ako na experience kabisa kubwa nadhani kuliko wale wote ambao wamewataja. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kakamega tumefurahi sana, na vile mwenzangu amesema, najua tukielekea mbele wakati ataona kazi ambayo Oparanya atafanya, niko na uhakika ile kiti ambayo Oparanya amesomea kabisa ni ile ya finance, na tuko na imani ya kwamba wakati tutaendelea mbele, wakati atakuwa anafanya ile reshuffle katika cabinet yake, najua Oparanya atapewa ile wizara ambayo ya fedha ambayo tunajua anaelewa vizuri na ameisomea. Na hata ukiangalia vile alivyofanya kazi katika Kakamega akiwa gavana, kazi ilionekana na alifanya kazi vizuri na alilinda pesa zetu vizuri. Kwa hivyo sisi tunapongeza sana rais kwa ile kazi ambayo amefanya.
Naam, pengine so kwa tuseme ile adjustment ni kwamba pengine kufanya reshuffle ni huyu atakuwa kijibu ni reshuffle kwamba wizara ile ya fedha. Pengine utueleze jina lako na unawakilisha wadi ipi, na utueleze kwa kifupi sana, nyinyi kama wawakilishi wadi mnahisi namna gani?
Kwa majina ni Geoffrey Sikolia, nikiwa mwakilishi wodi wa Chemche, eneo bunge ya bunge kuu ya Kakamega. Nataka kusema ni jambo la busara ambalo rais amefanya kumteua Gavana Oparanya Wycliffe Oparanya kama waziri wa micro Small and Medium Microfinance Development. Na sisi kama vijana pia tunasema tunamunga mkono kwa vile Oparanya ye ako miongoni mwa wale gavana wamerun na devolution for miaka 10 na tu kuona jambo la busara kwa vile yeye ametimiza na amekuwa nambari moja kwa ile kazi na amekuwa Council of Governors for the whole entire duration. Sisi kama viongozi wa Kakamega tunamunga mkono rais na tunasema pia ni watu wenye wako kwa kutimiza up to the task ya kufanya development na kuensure that transparent inaonekana kwa utendakazi wao. Sisi kama vijana tunasema pia wakati wameteuliwa kama viongozi, tunataka pia wahusishe viongozi wa vijana pia katika ministries zao, pia vijana waonekane pia wako ndani, na sisi tunaunga mkono kwa vile sisi kama kaunti ya Kakamega Majo pia umefanya kwa miaka 10 na Oparanya ako miongoni mwa wale ambao wako tayari kutenda kazi kwa kaunti na kufanya kazi kwa national as an entity. Asante sana, na sisi tunasema asante kwa rais, tuko pamoja na tunasema shukran sana.
Asante sana. Pengine kwa sababu ya muda utasema kwa kifupi sana, songea tu hapa alafu utueleze jina lako, wadi ipi na mnakaribishaje pengine kuteuliwa kwa Wycliffe Oparanya kama waziri.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dan Muchiha Mkofu, mwakilishi wa eneo bunge la wodi ya Isukha ya Kati katika Shinyalu constituency. Nataka kusema ya kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua aliyekuwa gavana wa Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya katika wizara yake. I just want to assure Kenyans that the president has chosen the right person. Oparanya tukiangalia rekodi yake tangu akuwe waziri, akuwe MP na akuwe gavana wa jimbo la Kakamega, rekodi yake inajizungumzia yenyewe. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wananchi wa Kenya, we want to assure them that the president has chosen the right person in his cabinet.
Vizuri sana mama, pengine utakuwa mfupi kwa maneno kama yule mwingine. Jina, wadi ipi, alafu pengine hisia zenyu kuhusu uteuzi wa Oparanya.
Jina langu naitwa Bi Ann Malihu Mulwale, nikiwa mbunge mteule. Kwa niaba ya wamama na wabunge wamama wa Kakamega, tunataka kurudishia tu shukrani President kwa kazi ambayo amefanya kuteua aliyekuwa gavana wetu. Na vile wenzangu wamesema, sisi tunamfahamu Emeritus Oparanya kama gwiji wa hisabati, na hatuna budi na tunaamini ya kwamba vile wenzangu wamesema, ministry ambao sisi kama wana Kakamega tuko tunalenga sana ni ile ya fedha, na tunajua hata hapo ndipo president amelenga, kwa sababu tunajua anajua Gen Z walimwambia atafute watu ambao watamsaidia kufanya kazi, na anataka watu professionals. Na sisi kama wamama na wabunge wa Kakamega tunamuhimiza na tunamuomba tafadhali, ministry ambayo tunauamini Oparanya angefanya vizuri ni ile ministry ya fedha, na tunaomba amweke pale. However, hata kwa hii ya cooperatives, sisi kama wamama pia, kwa sababu mashirika, wanachama wengi wa mashirika ni wamama, kwa hivyo pia tunajua hata wamama vijana watafaidika. Asanteni.
Naam, pengine kwa sababu ya muda tutakuwa bado tukiweza kuzungumza, kwa sababu ni mazungumzo ya moja kwa moja ya mubashara. Pengine ukitizama tu hapa ni hisia za wawakilishi wadi hawa kutoka vyama tofauti, ndio ni mwavuli wa Azimio wenyewe wakiweza kusema ndio wanakaribisha uteuzi wa gavana wa kwanza kaunti ya Kakamega kama waziri wa vyama vya ushirika, yani cooperatives na zile SMEs, na lakini wanasema kwamba wangeshukuru zaidi kwa sababu wanamjua kama mtu ambaye aliweza kuhudumu kama waziri katika serikali ya hayati Rais Mwai Kibaki siku zile akiwa waziri wa mipango maalum. Nakumbuka kwamba ile ruwaza ya mwaka 2030 ilikuwa ni ndoto yake, na hivyo pengine marejeo yake katika baraza la mawaziri wanasema kwamba ni jambo ambalo wanahisi ni kana kwamba litakuwa likiweza kutoa mchango mkubwa kwa serikali hii kuweza kutimiza ndoto zake kulingana na zile ahadi walizoweza kuwapa Wakenya wakati wakipiga kampeni.
Asante sana Alan Ochanda. Na ili